Chambulo. Mimi ukisema sekta ya utalii ndio mimi. Karibuni Arusha sana. Kuna vitu viwili au vitatu navyoviona. Mimi nitaenda chini kidogo, sio kwa matajiri, nitaenda hapa katikati. Kwa sababu kwenye biashara hii ya utalii mimi nilianza kwa kuajiriwa. Nilikuwa naosha magari hapa Mtotemi hapa. Leo hii sasa na mimi na magari zaidi ya 100. Sasa niliiba ama nilifanyaje? Nilitaka niwaeleweshe. Nilichokiona, matatizo niliyoyapata mpaka nikafika hapa ni makubwa sana. Kitu cha kwanza nafikiri tuna chuki, au sisi wa Tanzania tunawaona serikali yetu ni chuki, mnatuchukia tusiwe matajiri, na mnashindwa kuelewa kwamba sisi tukiwa matajiri tutaajiri watu, na hata tukiwaibia hizo pesa tutanunua sementi hapa hapa, tutajenga nyumba hapa hapa, tutaoa wanawake wanne hapa hapa. Mmeshindwa kuelewa hiyo. Kwa hiyo nyie tunawaona nyie ni maadui zetu, ndio shida kubwa iliyopo. Kwa hiyo badala ya nyie kutusaidia tuwe matajiri, mnatudidimiza tubakie pale pale, ama tutumie njia zingine za kuwa matajiri. Mfano, leo serikali yetu ikiamua kutuchunguza Watanzania wote, hii nyumba iliyojenga umetoa wapi, tutaishia magereza wote. Niwaambie tu ukweli, wote tutaishia magereza. Lakini mungetufundisha labda kulipa kodi, tukawa tumeanza kibiashara kidogo, unalipa kidogo, unalipa kidogo, nizoee kwenye kichwa, leo tusingekuwa na hizi vurugu. Kikubwa kwenye maendeleo yoyote, sisi wafanya biashara hatutaki vitu vingi, hatutaki vitu vingi. Tunataka nijue future ya biashara yangu ikoje. Biashara mimi nikifungua sifungui kwa ajili ya Chambulo mimi, hapana. Nataka watoto wangu warithi ile biashara. Hakuna mtu anafanya biashara Mtanzania hapa bila kumfikiria kuwarithisha watoto wake na watoto wake na wajukuu na wajukuu. Sasa leo maeneo yetu ya utalii mengi mengi, 30% ya land ya Tanzania ni maeneo ya hifadhi za hifadhi, 30%. Mapato yanayotokana na ile reserve land, tunaoshukuru mzee wetu Nyerere alihifadhi yale maeneo, aliakalia kabisa, hakuna kugusa. Akijua kwamba sisi wajinga jinga kwanza, wacha hawa wajinga wakue, baadaye nitawaachia. Na ndio tumekuja kuachiwa, na sisi tumeinvest kwenye sekta ya utalii. Tulikuwa hata tusingekanyaga huko. Huko tulikuwa tunaona, mimi nilikuwa mtoto mdogo, ulikuwa unaona ile magari ya zebra tunakuja kuchungulia wazungu huko barabarani dirishani huko. Ndio tulikuwa bye bye, give me money, bye bye, ndio hivyo tulikuwa tunawaambia. Lakini leo na sisi tumeshika hiyo biashara. Haswa hapa Tanzania tumeikamata kweli kweli. Lakini mzee, hiyo vita unaopigwa na serikali yako wenyewe utashika adabu. Kodi zetu nzuri sana cha kulipa, na kodi ni heshima kulipa kodi. Kodi yetu kubwa ni kodi ya mapato. Maana yake ukipata faida ya 1000, shilingi 300 ni mali ya serikali na 700 ni yako. Kuna dhambi gani hapo? Hakuna. VAT ni kodi nyingine. Kodi ya VAT wala sio hela yangu. Ukiiba ni dhambi, usiguse, maana ni ya mlaji. Waheshimiwa, hizi institution hizi ndio zinatuletea furugu. Huyu anakuja na kodi yake, sijui NEMC na kodi yake, Fire na kodi yake, huyu na kodi. Sasa zile makodi zinakuja tena zinakula ule mtaji wetu. Umeelewa sasa? Yaani ile faida tuliyokubaliana kwamba wewe chukua 18% VAT, chukua 30% ni dhambi. Lakini bado unakuja tena mimi nikuendeshe mashirika yako, mawizara yako, niyaendeshe tena mimi kwa pesa yangu ya ile faida, badala ya kutumia ile faida nikainvest nipanue biashara. Umenielewa? Kwa hiyo serikali, kama mimi ningekuwa huko kwenu, umri umesogea, siwezi hata kugombea nyumba 10 10 mimi. Ningekuwa mimi kwenu, ningekopesha hawa watu, sio kwa keshi, Nakwambia wewe, si unataka biashara na kuchunga wewe na kuingiza na kupa kwanza NIDA na kufuatilia kwenye kompyuta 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 mpaka ufe. Lakini sitaki unilipe hii maleseni manini. Wewe fanya biashara. Ukifanya biashara nataka faida kwenye ile biashara yako. Nipe ile faida. Lakini sasa yale matozo yanazidi mpaka yule mwenye kutengeneza ile biashara anaona kufanya biashara is a criminal offense. Kufanya biashara ni kama umejiingiza kwenye criminal kwa Kiswahili inaitwa jinai. Yaani umekuwa jinai.
Kaka, nikuongeza dakika 2, time.
Asante. Kwa hiyo kufanya biashara sio hatuwezi, tunaweza. Isipokuwa sasa tulikuwa tunaomba na nyewe waheshimiwa muje huku kwetu kidogo mvae viatu vyetu. Mtuambie mnataka sisi kodi ya aina gani? Mtanzania sisi tuko hivi. Nikinunua maji nataka kujua nikitoa haya maji kupeleka pale faida yangu ni hela ngapi? Lakini sasa nikishanunua hapa nikipeleka pale nikishapata faida yangu, hata kama ni ile ushuru wako nimekulipa, lakini tena bado unakuja tena unachukua na ile niliyobaki nayo. Pale tutauana. Pale haitaenda. Ndivyo biashara zetu zilivyo. Mama wa ndizi anatoka hapa Meru hapa hapa na ile nani ile pipa ile nani ya pipa inakaa topo tunaponda inakuwa kama nani ya kubebea ndizi. Karai. Asante mama. Ukifika hapa unakutana na mgambo. Ule mgambo akikushika na ile ndizi, haki ya Mungu mtu unampiga na hiyo nani. Tunapigana. Lakini akiniacha nikiuza mpaka jioni, ikibaki ndizi tano, mgambo akipita pale kuna kodi ya halmashauri namwambia, chukua usibabaishe wewe. Maana nina hela tayari nimeshauza. Lakini wewe tena unataka hela kabla hata sijauza. Hapo tutauana. Hiyo ni moja. Pili, uwekezaji. Waheshimiwa, uwekezaji uko hivi. Sisi wafanyabiashara tunataka tu miundombinu. Angalieni hapo kwa Morombo hapo au hapa East Africa. East Africa mwaka 4 iliyopita ilikuwa hamna kitu. Ile barabara imeingia, hizo nyumba zilizojengwa hapo ni matrilioni ya hela. Lakini sasa pia tatizo haikupangwa. Serikali haikuingia ikasema wananchi, yani serikali wako nyuma, sisi tuko huko mbele, tumekimbia kule mbele. Watu wameshashika maviwanja, wamejenga, mwingine anajenga kwenye ukuta mwenzake, mwingine choo ndani kwa ndani, self container, hapo hapo maji ya kunywa, hapo hapo choo, kipindupindu tayari. You see what I'm saying? That is the issue. Kwa hiyo sisi tunategemea serikali yetu, hata mkakope basi, kakopeni ile mahela huko nje, mtuwekee miundombinu, muone kama tutafanya biashara. Tutafanya biashara hata mushroom na kila kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri, asante mkuu.
Nakushukuru kaka yangu.
Nilikuwa na shauri miundombinu tu sisi ndio tunataka.
Okay. Na hapa kuna mawaziri umegusa, tunajenga kielewa. Nimesikiliza hotuba ya Waziri Mchengerwa, nadhani anapaswa kuzungumza hapo. Kuna utitiri, tozo. Profesa Kitila Mkumbo yuko hapa, ni mtu wa uwekezaji na planning. Waziri Mchengerwa, dakika 3 zinakutosha? Na by the way, kabla hujaongea nimebadilisha mawazo, nimegundua tukitoka huwa amrudi. Tunamaliza hapa, kila mtu anapotea, tutachukua network. Mnakubali hilo? Tuko pamoja, tuko pamoja.
Wataalamu wanasema asiye na fedha, yani aliye maskini sio yule asiye na fedha, bali yule asiye na dira. Mipango ya mipango miji ni mipango ambayo hutengenezwa na halmashauri zetu, na nimesisitiza sana hapa umuhimu wa Watanzania kufahamu kwamba ushirikishwaji wa wananchi katika kuandaa mipango ya maeneo yao ni wa moja kwa moja kupitia wawakilishi wa wananchi kama katiba inavyotuambia. Lakini wananchi nao wanapaswa kushiriki moja kwa moja katika mipango ya maeneo yao, na ndio sababu tuna mabaraza kule chini, tuna serikali iliyokamilika kabisa. Na ndio sababu ukisoma ibara ya 148 ya katiba inayoanzisha mamlaka ya serikali za mitaa, kwa sababu Zipo wizara nyingi, lakini wizara ya TAMISEMI ipo kwenye katiba kabisa na ni serikali inayojitegemea kabisa. Maana yake ni kwamba ukienda kule kwenye kijiji kuna serikali kamili iliyokamilika, ina mwenyekiti, ina wataalamu, ina mipango yao wanaojadili wao wenyewe na kufanya maamuzi ya moja kwa moja. Kwa hiyo haya yote pengine tumefika hapa kwa sababu pengine Watanzania kutofahamu kwamba serikali za mitaa ni serikali iliyokamilika ambayo wananchi wana mamlaka moja kwa moja, ni serikali iliyosogezwa moja kwa moja kwa wananchi. Kwa hiyo niendelee kusisitiza tu kwamba nimeeleza kwa kirefu sana namna ambavyo wananchi wanapaswa kushiriki katika mipango ya maendeleo, mipango miji hii yote ambayo amezungumza mdau hapa inaanzia kule chini. Kwa hiyo kama kuna mitaa au kuna miji haikupangwa vizuri, maana yake ni sisi wenyewe wa kulaumiwa. Kwanza ni wananchi, pengine kutofahamu utaratibu wa sheria ulivyo, au viongozi wetu kutowashirikisha moja kwa moja wananchi katika kuandaa mipango, kwa sababu hakuna mtu anayepaswa kuendeleza eneo lake bila kufuata taratibu, na taratibu zetu ziko wazi kabisa. Kwa hiyo misingi hii ni kwa sababu iko sehemu ambako tuliteleza kwa pamoja. Sasa ili turekebishe huko, ndio kila mmoja wetu anapaswa kusimama kwenye nafasi yake. Kwa wakuu wa mikoa wasimame kwenye nafasi zao, kwa wakuu wa wilaya wasimame kwenye nafasi zao, wakurugenzi wa halmashauri wasimame kwenye nafasi zao, wakizuia ujengaji wa kiholela, usimamizi wa mipango, usimamizi wa uendelezaji wa miji, lakini pia usimamizi wa uendelezaji wa miundombinu ambayo itachagiza katika kuendeleza uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa watu mbalimbali kwa ujumla. Kwa hiyo eneo hili lazima nikiri kwamba sisi sote tuna mchango katika kutufikisha hapa tulipo. Ujenzi wa miundombinu wa serikali, serikali inaendelea kufanya kazi kubwa, kwa sababu miundombinu yetu haijengwi kwa shilingi moja, inajengwa kwa fedha nyingi, na serikali hii haikupata, tuseme haikupewa tozo au tuzo kutoka kwa wakoloni. Msingi wetu mkuu toka baba wa taifa ameishika taifa hili, tulianza upya kwa sababu ya historia yetu kama taifa iliyokuwa Tanganyika wakati huo na baadaye kuungana kuwa Tanzania. Kwa hiyo niseme tu kwamba iko mahala ambako kuna mahala ambako sisi sote tuliteleza, na sasa ni wakati kwa haya ambayo nimeeleza hapa, kama kila mmoja wetu ataweza kuyafanyia kazi, kwa kila kiongozi aliyekasimiwa mamlaka yake na Mheshimiwa Rais kutekeleza wajibu wake katika eneo lake, haya yote changamoto hizi ambazo tungeliweza kuzidhibiti haziwezi kuibuka katika jamii yetu.
Profesa Kitila Mkumbo.
Nashukuru kwa maoni ya Chamuro, tumekutana naye mara nyingi. Ninakubaliana naye mambo mengi, lakini kwanza nikatae haraka bila kuchelewa kwamba serikali inachukia matajiri au wafanyabiashara. Hapana, serikali haina sababu yoyote ya kuchukia wa matajiri au wafanyabiashara, kwa sababu serikali haiwezi kuwepo bila biashara. Si chochote tunachokifanya hatuzalishi hela. Hela ya serikali inatoka kwenye biashara. Kwa hiyo serikali yoyote yenye akili lazima ikumbatie biashara, na serikali ya Samia ni serikali yenye akili, haiwezi kuchukia biashara. Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo kama changamoto zipo, hiyo haimaanishi, does not translate kwamba serikali inachukia biashara ili iweje. Hapana, hatuwezi kuchukia biashara kwa sababu biashara kwa kweli ndio hasa msingi wa serikali. La pili, nilisema awali hapa, tuna safari ndefu, lakini usisahau pia tumetoka wapi. Sasa kwenye haya mambo kwa mfano regulatory regime, katika miaka minne iliyopita tumefuta tozo 384.